Hello, jina langu naitwa Ntiga Leonard Sende, ni nurse manager wa wodi ya wazazi Aga Khan. Niko hapa kukuelezea benefit tatu ambazo zitakufanya uweze kujifungulia Aga Khan. Kwanza kabisa tunacho chumba ambacho kimezingatia swala zima la usalama. Utakaa mama atakapokuwa ameingia kwenye chumba cha kujifungua atakuwa anapata care ya one to one, atakuwa yeye pamoja na mkunga wake ambaye atamonitor kwa ukaribu kabisa tangu mwanzo anaanza ameingia mpaka anajifungua. Lakini pia ataruhusiwa kukaa na ndugu yake mmoja, aidha anaweza akakaa na mme wake, akakaa na mama au ndugu yeyote wa kike mpaka pale atakapojifungua. Lakini pia tunao timu ya madaktari wa watoto na madaktari wa mama pia ambao wako around, just in any issue ikitokea wataitwa, watakuja. Tupo na kifaa maalum kinaitwa CTG kwa ajili ya kupima mapigo ya mtoto, lakini pia kuweza kupima mwenendo wa uchungu. Lakini pia tupo na call bell system hapa ambayo itatusaidia kuweza kuita msaada kama ikitokea changamoto yoyote kipindi mama anapojifungua. Mbali na hapo, tupo na neonatal resuscitation setup ambapo tupo na neonatal resuscitation kit ambayo itatusaidia kuweza kufanya resuscitation ya mtoto kama mtoto atakapotoka ana changamoto zozote zile za kiafya. Lakini pia tupo na cardiac monitor, tutaweza kumpima mtoto muda wote atakapokuwa amepata changamoto. Lakini pia tupo na kifaa maalum kwa ajili ya kufanyia mazoezi, mama ataweza kufanya squatting hapa kabla akiwa hajajifungua. Lakini pia tupo na management guideline nzuri ambazo zitaweza kutusaidia kufanya resuscitation ya mtoto pale ambapo atakapozaliwa ana changamoto. Kila mtu anaweza kafuata huu mtiririko kwa ajili ya kufanya management. Lakini pia tupo na management guideline nzuri kwa kama mama atakapopata complication ya PPH, yani kutoka na damu nyingi wakati amejifungua. Asanteni sana na wakaribisha Aga Khan Hospital Dar es Salaam.